Huenda ikarejelea shughuli ya kuwapima watu katika maeneo ya mpaka wa nchi kufuatia chamko la aina mpya ya ugonjwa wa COVID-19. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema Kenya imeimarisha uchunguzi huku akitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kuchanjwa. Wizara ya Afya imesema Wakenya sasa wanaweza kutegemea chanjo iwapo aina mpya ya ugonjwa wa COVID-19 itaingia humu nchini.
Number one is to secure yourselves, all of us, through vaccines. That the vaccine is safe. It has been seen to have now no side effects, and if they are, they are minimal.
Huku dunia ikiathiriwa na aina hiyo mpya ya ugonjwa wa COVID-19 ambao tayari umeripotiwa katika mataifa kadhaa, katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema ugonjwa huo umekuwepo, lakini chanjo zimekuwa zikituliza.
It is a virus that mutates and continues to mutate. If you recall, a few months ago we were dealing with the Delta virus. Now we have the Omicron virus. And the good news is that the vaccines that we have still remain useful and they are resistant to all the variants that have been coming.
Mochache amekariri kwamba uchunguzi wa hali ilivyo umeimarishwa katika maeneo yote ya kuingia humu nchini ili kuhakikisha uchumi wa nchi hii hauathiriki tena.
Tourism is going to be going into the peak month right now, around now in December, and that should not be frustrated at all because there is a new variant. If we all adhere to the protocols, we make sure that vaccines are taken, there is no need for anybody to panic because that is the only way we can secure our country.
Afrika Kusini ambako aina mpya ya ugonjwa huo wa korona ijulikanayo kama Omicron imesema inaadhibiwa badala ya kupongezwa kwa kugundua. Tayari shirika la afya duniani WHO limeonya kuhusu aina hiyo mpya ya ugonjwa wa COVID-19.